Karibu katika episode ya 6 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 5, hakikisha unagusa hicho pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Bidada aliendelea kumfuatilia huyu meneja kila sehemu anayokwenda, kwa sababu tayari ameshapata taarifa ya kwamba meneja atakwenda kuuawa muda si mrefu kutokana na kwamba ameweza kutembea na mtu mwingine ikiwa samaki mtu anampenda. Ile time bidada anaingia tu katika maeneo haya ya library, akaweza kumshuhudia huyu samaki mtu akiwa ameshika kisu. Kumbe bana, meneja alikuwa ni bastard, yani mtu ambaye ana tabia mbaya sana. Aliweza kutembea na huyu samaki mtu, lakini pia akawa ameweza kumsaliti. Na mbaya zaidi ni kuwa kile kisu ambacho tuliweza kumuona Mwamba Sanogong akiwa anampatia huyu mtu, kumbe alikuwa anampatia samaki mtu bana. Na lengo lake ni kwamba huyu meneja aweze kupigwa nacho hichi kisu, lakini si kwamba kitamuua, lakini kitamsababishia Mwamba awe na maumivu ya kila mara. Bidada Samila alipoweza kuipata story kamili ya huyu meneja, basi akaamini kwamba jamaa anastahili adhabu hiyo, na ni kweli kabisa, bidada akaweza kumchoma huyu meneja na kisu katika maeneo yake ya ubavu. Mwisho wa siku Mwamba akaanza kuugulia maumivu makali kutokana na ile tabia aliyoweza kuifanya. Baada ya huyu samaki mtu kuweza kutekeleza kile kisasi chake, basi moja kwa moja akabadilika na kuwa maji. Sasa yule producer mkubwa sana kutokea Uingereza ndo ameshatimba ndani ya nchi ya Korea. Kumbe anamjua vizuri bidada Samin na alikuwa akimpendaga kutoka alipokuwa mdogo, na aliposikia kwamba atakuwa ni mwanafunzi wake, basi alifurahi kweli kweli. Upande wa pili tunaonyeshwa bidada Sara, yule ambaye mwili wake unazidi kuharibika siku baada ya siku. Sasa anatafuta familia yake, lakini ukweli ni kwamba ndugu yake aliyebakia ni mama yake ambaye kwa sasa hivi anaumwa sana, yuko hospitalini kutokana na kupata taarifa ya kwamba mtoto wake amepotea. Lakini pia wale miamba walioweza kumuua bidada Sara pia walikuwa wamepewa oda ya kuweza kumteketeza mama yake alikuwa yuko hospitalini amelala katika koma. Sasa kesho yake bidada Sara baada ya kusikia kwamba eti kuna mwigizaji maarufu sana kutokea London, basi moja kwa moja ikabidi kwenda kuhudhuria hayo mashindano ili kuweza kutazama. Lakini wakati anaelekea huko akashtuka kuona kuwa kuna kama plate number ya gari ambayo anahisi kama anaifahamu hivi, na hata mmiliki wa hiyo gari alibaki anashangaa sana kumuona huyu bidada. Hasa Mwamba akimtazama bidada anakumbuka matukio fulani hivi, ni kwamba yeye ndo alikuwa anaendesha gari na siku moja akaweza kumgonga huyu bidada. Na yeye ndiye alikuwa amewalika wale vibaka kuhakikisha kwamba wanaenda kuuzika mwili wa huyu bidada. Sasa akashangaa kuona kwamba mbona bidada bado yuko hai. Na huku upande wa pili bidada Samin tayari ameweza kukutana na yule director mkubwa sana kutokea London. Moja kwa moja akawa amekumbatiana naye. Lakini kumbe bidada Samin ana historia ndefu sana na huyu director ambaye anatokea huko London. Kipindi cha udogoni director huyu alikuwa akirusha kindege fulani hivi angani, lakini kwa bahati mbaya kile kindege kikawa kimeweza kujiangusha katika nyumba fulani. Bidada akawa anahisi kwamba huenda katika nyumba hiyo kuna mizimu. Basi akaenda akamchukua huyu mwamba anayefahamika kama Jonathan, kisha akawa amemstiri kwa kule mwamvuli wake akiamini kwamba huenda kuna mizimu. Kila mtu alifurahi sana kuona wawili hawa wameweza kurejeana tena, kwa sababu ni kitambo kirefu na walikuwa ni marafiki wa muda mrefu. Lakini mwamba Sanogong alionekana kuwa ni mwenye hali fulani kana kwamba hakulizia kabisa hawa wawili kuwa marafiki tena. Hasa kujifanya kwamba yeye hajali kila kitu chochote kile, akasema kuwa bidada Samini, tafadhali usije ukamsaliti huyo jamaa, amefunga safari kutokea London mpaka kuja hapa Korea ni kwa sababu anakuthamini sana, sawa eh? Lakini kumbe ndani ya moyo wake mwamba anaumia sana. Nyakati za usiku zilipoweza kufika, bidada alikuwa ameandaa chakula kizuri sana kwa ajili ya huyu mgeni wake, lakini ghafla tu mwamba Wicho akaleta habari ya kwamba chakula chote kimeweza kutupwa na mtu aliyeweza kufanya hivyo ni mwamba Sanogong. Basi bwana, ukaibuka ugomvi mkubwa sana, bidada akimlaumu jamaa na jamaa akimlaumu pia bidada. Yaani hawaeleweki wanalaumiana kuhusiana na nini yani. Hasa siku ya leo katika kitaa kuna mwamba mmoja maisha yamemchangaga kweli kweli. Mwamba amekaa katika maeneo fulani hivi ya stendi, anawaza hapati majibu, ila akicheki katika mitandao ya kijamii marafiki zake anaona kwamba wanatoboa, maisha yamewanyokea, yani jamaa akawa na wivu sana. Kumbe kando yake kulikuwa na mzimu, ule mzimu ukawa umeweza kumvaa. Mwamba akaanza kutukana marafiki zake wote waliofanikiwa, na miongoni mwa marafiki zake alikuwepogi mwamba Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Jamaa basi akaanza kumtukana tu matusi mengi sana, ah, mna utajiri wenu wa kifrimaso ni bana, hamna lolote nyie. Sasa mwamba kadri alivyozidi kutukana katika mitandao ya kijamii, hali hii iliweza kuzua taharuki na watu wengi walibakia kushangaa kuona kwamba kwa nini mwamba anatukana kiasi kile. Dada Samini kama kawaida yake, kila anapogundua matatizo fulani yanaendelea huwa ni mwepesi sana kuweza kuchunguza, lakini siku ya leo akaenda kwa mwamba Wicho na akaanza kudiscuss na wakasema kwamba kuna uwezekano mkubwa huyo mtu amezingirwa na pepo ambalo linahusiana na wivu. Hasa ili waweze kukamata huo mzimu ni rahisi tu. Wicho akawa amependekeza kwamba bidada afungue akaunti yake na katika akaunti yake awage anaposti kila utajiri alionao, lile pepo litatumia tu huyu mtu kuanza kumchafua. Na ni kweli kabisa, bidada akaianza kazi, akawa anapiga picha za kifahari sana akionekana ni tajiri kweli kweli, kisha anaposti katika mitandao ya kijamii akiamini kabisa wazi kwamba ule mzimu utakwenda kuona picha hizi, basi moja kwa moja utamtumia yule jamaa aanze kukomenti vibaya, kisha wao wataenda kukamata. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba ile picha ikazidi kupata umaarufu na bidada akazidi tu kuwa maarufu katika mitandao ya kijamii, lakini yule mzimu hakuonekana kabisa kukomenti wala kutuma matusi. Wakaanza kujilaumu kwa kusema kwamba ina maana tulikuwa tunakutafutia umaarufu bidada, au sio? Lakini wakati huo mwamba Wicho wakati anarudi nyumbani akaja kushangaa kuwa yule sanamu wake wa ng'ombe aliyekuwa na rangi moja tu nyeupe leo ana mabaka mabaka. Akaanza kushangaa haya mabaka mabaka yametokeaje? Lakini yule bidada Sara ambaye aliweza kugongwa na gari na akafa akasema kwamba ni mimi nilikuwa najifunza kuchora nikawa na Chola chola nisamee. Ah, mwamba alichoka kweli kweli. Kwani unachola ng'ombe wangu bana? Hasa mwamba PK, kumbuka kwamba ana date na yule bidada Alice, ama tuseme wanapendana hivi. Lakini siku ya leo wakati wametoka hivi, kwa bahati mbaya bidada Alice, kumbuka kwamba ndani yake ana mzimu fulani ambao unamcontrol yeye kumpenda sana huyu mwamba. Bidada Alice anamng'ang'ania jamaa mpaka jamaa anakosa pumzi. Kumbe bana kuna waandishi wa habari walikuwa wakichukua ile tukio lote. Hasa bidada Sara kama kawaida bana, anatembea nyakati za usiku yuko peke yake mitaani. Wale watu waliokuwa wameweza kumua na kumzika wakashangaa kuona kwamba bidada mbona yuko hai huyo hapa, wakaanza kuogopa sana, imekuwaje huyu bidada yuko hai? Kwa hiyo wakaandaa mpango wa kuweza kumuua mara ya pili. Lakini huku upande wa pili bidada Samini alikuwa katika supermarket, lakini kuna kitu fulani cha kushangaza kiliweza kumtokea. Lakini kumbe alikuwepo ni mwamba director katika maeneo haya, lakini wakashtuka kwamba kuna mwanamke ambaye anawapiga picha hivi. Walipokwenda kumuuliza yule msichana akasema kuwa mimi ni shabiki wako katika Instagram, nilikuwa nakupiga picha angalau tu niwe na picha yako. Lakini bidada akaweza kumsamea akaondoka zake. Hasa mwamba Jonathan pamoja na bidada wakawa wanatembea huku anacheka cheka tu katika maeneo ya basement, lakini walipofika tu huku wakashangaa wanakutana na mwamba Sanogong akiwa anawasubiria. Mwamba Sanogong tayari amekasirika baada ya kuona wawili hawa, akatumia uchawi wake na mwisho wa siku akamsukumiza Jonathan mbali sana, akabakia na bidada. Bidada Samini akamlaumu sana huyo jamaa na kumwambia kwamba hivi kwa nini una tabia za kipumbavu namna hiyo? Wakazidi tena kuanza kufokeana wakati mwingine tena. Sasa huku katika supermarket, yule mzimu mwenye tamaa na wivu leo aliweza kushuhudia picha za bidada. Mwamba kama kawaida akaanza kumchafua bidada kwenye mitandao akisema kwamba huyu msichana ni malaya tu, ana watoto wawili na nimezaa naye, alafu akanitoroka kisa umaarufu. Na yule mwamba msaidizi wa bidada alikuwa anaweza kucomment pale chini na kusema kwamba hapana bana, ni uongo hiyo unaoongea. Lakini yule jamaa akamtukana kweli matusi ya nguoni. Jamaa akajikuta tu anaanza kulia. Jamaa akiwa analia katika mwanga hafifu sana pale ofisini kwake. Mwamba Sanogonga akawa ameweza kuingia hapa ndani, akuta jamaa analia. Akamuuliza shida nini? Akasema bana, nimeweza kucomment katika picha ambayo bidada ameweza kutuma. Nimetukana matusi ya kila rangi na mtu nisiyeweza kumjua. Yaani sijui huyu jamaa ananijulia wapi. Amenitukana matusi mazito na kunisingizia tuma za uongo nyingi tu. Kumbe mwamba Sanogong anajua wapi atakwenda kumkamata huyu mzimu. Moja kwa moja akatimba katika hayo maeneo husika. Lakini alipoweza kumkuta huyu mzimu, kabla hajaweza kumshambulia yule mzimu akasema kuwa siku moja na kutabilia utakuja kufa katika mikono ya huyo bidada ambaye unashinda naye muda mwingi. Mwamba taarifa hizi zilimtetemesha sana, lakini akaona kwamba ni vyema amtendee kazi huyu shetani. Kesho yake bana, bidada anaonekana katika maeneo fulani vya supermarket amenunua kikengele fulani. Ila kuna taarifa zinaendelea katika mitaa, watu wanapotaka kufunga ndoa mara nyingi wamejikuta tu wanapataga shida kukiwa makanisani, aidha wengine wanaanguka au wanakufa ghafla. Hasa bidada Samini ili aweze kumkamata huyo shetani ambaye anaua watu katika makanisa pindi wanapotaka kufunga ndoa, ikabidi waigize yeye pamoja na mwamba Sanogong kwamba wanataka kufunga ndoa ili yule shetani atakapokuwa anajitokeza tu basi waweze kumteketeza. Basi mwamba Wicho akaendelea kuchapa kinanda kama kawaida, huku anazidi kusogeleana. Hapo hapo mwamba Sanogong akaja kugundua kwamba yule shetani tayari yupo nyuma ya bidada, akaweza kumshambulia. Lakini bidada namna alivyokuwa amelivaa ile shela na kumshuhudia mwamba Sanogong amevalia ile suti kana kwamba anataka kufunga ndoa, hii kitu aliipenda sana, alitamani sana kama ingelikuwa ni kweli. Kesho yake tena bidada Samini alikuwa na kisafari kidogo, lakini kuna watoto wa yule mpwa wake, akaomba abakie nyumbani, lakini mtu pekee ambaye anaweza kuchukulia uangalifu juu yao hakuwa mwamba mwingine zaidi ya mwamba Sanogong. Kumbuka kwamba huyu ni kama mtumwa wake kwa sababu ana limbwata lake huyu. Hasa kwa bahati mbaya ni kwamba mwamba hajui kabisa kuweza kuishi na watoto. Watoto wanachora dinosaur, lakini yeye akaanza kusema mbona mnachora kuku? Watoto wakaanza kulia kuona kwamba jamaa na majibu ya ovyo sana. Hasa ili watoto waweze kunyamaza, ikabidi kuahidi kwamba mimi ndaenda kuonyesha sasa dinosaur wa kweli anaonekana vipi, sio huyu kuku ambaye mmeweza kumchora. Ndaenda kuonyesha dinosaur wa kweli kabisa. Akaanza kutumia uchawi wake na mwisho wa siku watoto wakaanza kumuona dinosaur wa kweli kabisa hapo hapo ndani. Lakini mwamba akaona ni kibarua sana kuishi na watoto kwa sababu watoto wakazidi kutaka kucheza michezo mingi zaidi. Ikabidi kumshtua mwamba PK na kumwambia kwamba hebu kaa hapa cheza na watoto, inaonekana nyie mnaweza kudili na watoto, mimi siwezi kabisa. Mwamba akaenda kupata ulabu. Lakini nyakati za usiku bidada Samini akiwa amerudi, basi hao watoto wakawa wanakataa kabisa kurudi nyumbani, wanasema kwamba wanataka kubakia hapa hapa na mwamba Sanogong kwa sababu ana mambo mazuri sana na wanahitaji kumuona daima. Bidada akawa amefurahi kwa kuona kwamba mwamba alikuwa anaishi na watoto vizuri, kumbe mwamba alikuwa anatumia uchawi mtupu. Hasa bidada Samini anashikaga vikengele fulani hivi katika mikono yake, lakini hivi vikengele ni kwamba vina madhara ila yeye hajui. Siku ya leo bidada alimfuata mwamba Wicho na kumwambia kuwa nataka nimtoe ile bangili ambayo nimemfunga jamaa ili awezage kunitii na kunifuata katika kila kitu. Lakini mwamba Wicho akamkumbusha kuwa hivi unajua kwamba mateso yote unayoyapitia leo ni kwa sababu uliweza kufanya kosa kubwa sana la kuweza kumfungulia katika pingu alizokuwa amefungwa jamaa. Kidogo hii pointi ya mwamba Wicho ikaanza kumuingia ingia bidada, akawa anawaza sasa nifanye nini, mbona nesi jamaa utafikiri kama vile ananipenda kweli. Huku upande wa pili wale watoto waliorudi nyumbani usiku wakaanza kuadhibiwa na baba yao. Kumbe huku nyumbani watoto wao wanatesekaga sana. Hasa huyu mtoto wa kike alikuwa amejificha sehemu fulani. Wakati huo anaendelea kulia, akaona kama kwamba kuna kamba fulani hivi ya dhahabu ilikuwa inajitokeza katika dirisha, akaweza kuishikilia ile kamba. Ile kamba ikawa imemvuta na kuweza kumwangusha nje ya nyumba. Mwisho wa siku ile mtoto akafa. Akabakia mtoto mmoja wa kiume, naye alipoweza kuona dada yake ameweza kuanguka amekufa, basi alisikitika sana, lakini yeye aliweza kuiona kamba ila hakuweza kuipanda ile kamba. Dada yake roho yake ikaenda kujinasa katika kitabu.
Taarifa zikamfikia kiongozi mkuu, na siku ya leo akamwita Wicho na kuanza kumwambia kwamba kuna matukio mbalimbali ya watoto kuanza kupotea katika siku za hivi karibuni, na hii yote inasababishwa na yule msichana ambaye umeweza kumchora picha yake katika ukuta, msichana ambaye unadai kwamba unampenda. Mwamba Wicho kusikia tu kwamba eti mwanamke wake anahusianishwa na matukio ya watoto kuweza kupotea, hakuamini kabisa, akafoka na kusema kwamba siwezi nikaihangaikia kesi hiyo hata kidogo. Na huku mitaani, bidada Samini siku ya leo alikuwa akitembea na Mwamba katika mitaa, lakini wakati huo alikuwa ameshikana mikono, kitu ambacho kinaonekana kuwafurahisha wote wawili. Jambo hili linazidi kumtatanisha bidada. Je, amfungulie Mwamba ile cheni ambayo amemfinga katika mkono ama asimfungulie?
Tangazo: PVP Media Max kupitia kitengo chake cha IT tunatoa huduma zifuatazo: tunarekodi na kurusha live ibada, sherehe, mikutano na semina kwa kutumia vifaa vya kisasa na vyenye ubora wa kimataifa. Ukifanya kazi nasi utajionea utofauti mkubwa. Pia tunafungua akaunti za YouTube za kulipwa ndani ya muda wa siku 15. Tunafungua akaunti za makanisa, vikundi vya sanaa, watu binafsi na taasisi zote. Chaneli zote zinakuwa na vigezo na kusajiliwa kwa majina ya muhusika, BRELA pamoja na TRA. Pia tunatoa msaada kwa wanaohitaji kusajili chaneli zao katika mifumo rasmi ya TCRA. Na pia tunatoa mafunzo ya uendeshaji wa YouTube na usimamizi kwa siku 30 tu. Ada ya kujiunga na grupu la mafunzo ni shilingi 50,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia email pvpmediacompany@gmail.com au kwa WhatsApp namba 0622113984. PVP Media tunasema YouTube ni ajira na bosi ni wewe mwenyewe.